Mambo vipi mtazamaji ambaye unanitazama kupitia IAA TV. Kipindi hewani ni Campus Nexus, kipindi ambacho mara nyingi huwa kinaangazia maisha ya wanachuo, changamoto zao pamoja na matumaini. Wanachuo kuna mambo mengi huwa wanapitia na wapi utayasikia ni kupitia Campus Nexus, kipindi ambacho chenyewe rasmi nimekwambia kinaangazia maisha ya wanachuo, changamoto zao pamoja na matumaini yao. Nipo na nani? Nipo na mgeni wangu hapa. Ni nani? Atajitambulisha na anafanya nini? Nani ana cheo gani hapa chuoni? Mimi naitwa Abdul Yusuf Abdul. Mambo vipi?
Safi tu brother, niko shwari kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko shwari? Kwa mtazamaji anayekutazama kupitia IAA TV na sasa kupitia Campus Nexus, unafahamika kama nani?
Mimi jina langu official naitwa Mohamed Omari Chedi. Lakini jina ambalo napenda kulitumia na nafahamika sana naitwa Mohamed Mtanga.
Mohamed Official Mtanga.
Mtanga. Yeah.
Sasa hizi tunaenda kujua yeye ni nani na shughuli yake hasa ni ipi na anasoma mwaka wangapi. Mtanga. Kwa mtu ambaye sasa amesha kufahamu jina lako Mtanga, lakini sasa anatamani kujua unafanya shughuli gani na ni nani hapa chuo.
Yes. Mimi ni mwanafunzi, nasoma mwanafunzi wa hapa Chuo cha Uhasibu Arusha, nasoma kozi ya Marketing and Public Relation mwaka wa pili.
Yes.
Pia nimebahatika kuteuliwa na Mheshimiwa Francis Wambura kuwa naibu waziri Wizara ya Ulinzi na Usalama. Shukrani sana kwake. Lakini tukiacha mambo ya elimu, mimi najihusisha na boxing sport, I think you know.
Yes.
Yeah. Boxing ndo mchezo ambao nimeanza muda mrefu sana na ni mchezo ambao upo kwenye damu sana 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 sana.
Naupenda kabisa yani.
Yaani katika michezo ambao mimi naupenda na naufuatilia na naujua.
Yeah. Yeah. Yes.
Yaani mimi tukiacha Mungu, tukija wazazi, kitu cha tatu ambacho nakijua zaidi ni boxing.
Anafuata. Kuna ile akitoka mama anafuata, alafu ndo wewe, lakini sasa akitoka Mungu wanafuata wazazi, alafu ndo ngumi.
Yes, yeah, anapata wazazi alafu anapata boxing. Yaani katika kitu ambacho nakijua boxing.
Kwa ni chaguo la tatu yani.
Yeah, that is my third choice for sure.
Nataka natamani uniambie hii boxing, hizi harakati umezianza lini?
Bwana, hizi harakati mimi nimezianza since darasa la saba, kipindi niko darasa la saba. Historia ya kuingia katika mchezo wa ngumi ni kwamba yani mtaani kwangu kulikuwepo kuna watoto ambao wamepinda sana, yani watoto wakorofi sana mtaani kwangu huko Tanga huko.
Wale wauni yeah.
Na mimi katika mimi natokea Tanga, sehemu moja inaitwa Maramba, wilaya ya Mkinga.
Tanga maeneo gani sasa? Yes.
Yes. Kwa hiyo pale mtaani kulikuwa kuna vijana ambao ni watukutu sana. Alafu sasa katika mtu ambaye alikuwa mpole zaidi ya wote ilikuwa ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa, mzazi wangu alikuwa akisikia tu mtu analia tu akienda, basi ni mimi ndo nimepigwa.
Da.
Yaani mimi ndo nilikuwa yani kama mtu wa kuchukuliwa mazoezi. Kwa hivyo nilikuwa naonewa sana sana sana.
Ulikuwa mnyonge mno.
Yaani nilikuwa naonewa mno.
Yeah.
Yaani katika mtu ambaye alikuwa anaonewa ni mimi. Hata tulikuwa tukicheza michezo ya gololi, unacheza na mtu unampuna zile gololi lakini anakuibia tena kwa sababu si una cha kufanya.
Anachukua zote. Yeah.
Sasa kile kitu kilikuwa kinani affect kisaikolojia. Naona kinani affect sana. Sema, mbona kila siku mimi, kwa nini? Nasema no. Mi brother wangu anaitwa Saidi Omari. Saidi yeye alikuwa anacheza mchezo wa karate. Kwa anacheza karate. Sasa nilipomuona brother nikamwambia, kaka, kwa kweli mimi naonewa sana. Hebu unaonaje na mimi ukinifundisha technique mbili tatu ili na mimi niweze kuwakomesha hawa watoto. Kwa hiyo akaanza kunifundisha karate, nikajifunza karate, nikawa katika level nzuri, lakini sasa karate nayo ina mazoezi magumu sana, afu inataka mateke mateke mengi. Sasa mimi ikawa sio hobi yangu mchezo wa karate. Sasa bondia Hassan Mwakinyo, unajua bondia Hassan Mwakinyo ni bondia wa Tanga.
Yes. Na role model wa watu wengi sana.
Unaona? Yeah, and he is my role model.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo Mwakinyo mtaani kimtaani mtaani ni mtu ambaye ana encourage sana vijana
Mnakaa mtaa mmoja?
no, ila ni Tanga, ni mkoa mmoja lakini mitaa tofauti.
Ila ni Tanga huko huko. Yeah.
Kwa hivyo blaza, kilichonifurahisha zaidi ambacho kanipelekea na mimi nivutiwe na mchezo wa boxing, alipoenda kucheza pambano lake ile ambalo limefanya afahamike sana kule Uingereza, ambaye alicheza na Sam Livingstone. Unajua Pindi mimi nilikuwa naamini kwamba haiwezi kutokea Mtanzania akatoka akaenda nje akampiga mzungu wa kiwango kile.
Akapigana akashinda.
Lakini brother akatu prove wrong kwamba inawezekana. Jamaa ana train tu kwenye matairi ya pikipiki, anapiga tu matairi ya magari, lakini akaenda akampiga mtu ambaye alikuwa na kiwango kikubwa sana duniani. Afu alipata hela nyingi sana, akabadilisha hata mazingira ya nyumbani kwao kipindi hicho.
Yeah.
Kwa ni kitu ambacho kilinivutia sana. Nikasema mbona mimi naweza. Kwa nika join kwenye mchezo wa boxing. Na nilivyo join hivyo nikawa na nimepiga watu wengi sana.
Sasa natamani kujua harakati zako sasa za kupigana.
Yaani ndio.
Umesema umeanza kipindi huko la saba ukaanza kujifunza.
Ndio.
Umeona? Sasa ulipoanza kujifunza ulijitenga vipi kuwapiga wale ambao walikuwa wanakuonea, au ndio ikawa nafasi ya kuwaadhibu ambao walikuwa wanakuonea?
Kwa kweli baada ya kujifunza boxing, unajua mtu ambaye anafanya mazoezi hajifichi. Umeona? Uzuri ni kwamba baada ya kufanya yale mazoezi sana, mwili wangu ulikuwa strong mno. Kwa hiyo uonevu haukuendelea kwa sababu ulikuwa hakuna tena ambaye anaweza kunisogelea.
Roho ya ukorofi ilikuwa haikujii.
Hapana, mimi sio mkorofi, lakini mimi sipendi ugomvi, lakini
Sasa ushakuwa na nguvu sasa ile kwa sukuma kuwaonea.
hapana, hapana. Mimi ugomvi huwaga sitaki, lakini ukija huwaga ndo napokea. Ila mimi sipendi kuanzishaga ugomvi. Hiyo sio vitu vyangu.
Sasa harakati zako sasa ulivyoingia O level na mchezo wa kupigana zilikuwaje?
Ulevo pale, ulevo unajua boxing ya Tanzania ni tofauti na boxing ya nje ya nchi. Tanzania watu wengi ambao wana promote boxing wanategemea kwamba waone kwanza kipaji chako, umefanya maajabu then ndo wakusupport.
Yes.
Lakini kwa wenzetu kule wanamchukua mtu ambaye ana idea tu kwenye kichwa chake, bwana mimi napenda boxing. Wanamchukua wanampeleka kwenye academy, wanamtrain then anakuwa ana.
Na kutrain, yeah. Yes.
Lakini sasa huku ni lazima ufanye kitu then ndo uchukuliwe.
In wonders lazima ionekane kwanza.
Yaani lazima ufanye kitu kwanza ndo uchukuliwe.
Yes.
Sasa alafu support bado ni ndogo, ni ndogo sana kwa Tanzania. Kwa hivyo mimi O level pale nilikuwa nafanya boxing, nafundishwa tu makocha wenyewe, kama unajua makocha ni wachache. Kwa sometime nilikuwa tu naingia online naangalia boxing hizi tutorial najifunza mwenyewe. Na ilikuwa inanisaidia kucheza sparring na watu hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najifunza boxing kipindi hicho cha O level, lakini ilikuwa bado sina mawazo ya kupanda professional. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, sababu yani naweza nikakwambia kwamba mimi toka naanza boxing, yani naanza kufight, sijapanda ile professional fight, lakini katika pita pita zangu, katika sparring ambazo nazifanya, nitakuonyesha baadaye kwenye, yani sikuwahi kupigwa.
Yes.
Mimi sikuwahi kupigwa fight yoyote. Yani kwa kweli katika mtu ambaye ana uvumilivu wa ngumi, najua kitu ukikipenda bwana unakifanya katika level nzuri. Kwa hiyo napenda, ndo maana for sure yani nafanya vizuri sana katika boxing.
Sasa Mtanga huyu ambaye yuko chuo, unaona?
Yes.
Anafanyaje harakati zake za ndondi?
Okay. Harakati za ndondi nazifanya kwa kuweka tu timetable kwa namna fulani hivi. Ni kwamba mimi huwaga programu yangu kwa kila siku lazima nifanye mazoezi. Yaani kila siku iendayo kwa Mungu lazima nifanye mazoezi. Kwa hivyo nikiamka asubuhi mida kama saa 11 natoka na troti ili yani unaweka ratiba kwa ajili, si unajua ndondi kutana na masomo. Kwa hiyo unaangalia kama kipindi cha likizo hivi nakuwa na muda mwingi sana wa kufanya boxing. Lakini huwaga mtaani kule nimeanzisha kuna vikundi vikundi vingi tu ambavyo tunajifunza boxing. Makocha ninao, wapo Ngarenaro kule.
Yeah.
Ya kuna champion pia ambaye yuko Arusha hapa tunafanya wote mazoezi, anaitwa Sarah Alex kama unamfahamu. Kwa hivyo ratiba iko poa tu, hamna shida yoyote na mazoezi yanaenda poa.
Kipindi unaanza boxing uko level na size, wanafunzi wenzako unaona, au watu wako karibu, wewe walikuwa wanakuchukuliaje kwenye huu mchezo wa boxing?
Asilimia kubwa, yani unajua awareness watu imeanza kuwaingia sasa hivi. Awareness imeingia, lakini hapo mwanzo asilimia kubwa watu walikuwa wanaona boxing kama uhuni. Yaani kwamba unacheza ili mradi tu ukapige watu, unaona. Lakini sasa hivi Sasa hivi kidogo watu wana awareness kwamba wanauchukulia boxing ni mchezo kama michezo mingine. Mwanzoni mimi naanza boxing, yani ilikuwa ni changamoto kwa wazazi. Umeona? Sababu mimi nikikwambia brother, kwa historia yangu nilikuwa yani nilikopo kusoma ilikopo haipo. Yani kusoma mpaka kufika hapa niseme kwamba pia kuna effort ya mzazi wangu pamoja na dadangu. Lakini mimi nilikuwa nataka nifanye boxing. Umeona? Nilikuwa nataka nifanye boxing lakini pia kichwani zilikuwepo. Kwa hiyo zamani nilikuwa nafanya
Na hizo ndoto zilikuja baadaye sasa ya kupigwa, ile kuwa unaonewa sana.
ya ndoto zilianzia hapo.
Baada ya kuona unaonewa sana.
Ya, lakini zilikuja ku rise pale Mwakinyo alipoenda kule kufanya maajabu kule.
Pale ndo ndoto zika rise kabisa.
Ya, ndo akasema okay, kumbe hii ni ajira na naweza nikafanya.
Ushawahi kupitia changamoto yoyote sasa kupitia hii boxing yako, labda washikaji au mtu yote kutenga kupitia huu mchezo?
Ya, changamoto zipo. Changamoto naweza nikasema mama yangu kwanza ilikuwa ni changamoto kwa mzazi.
Yeah.
Umeona, kwa mzazi kwanza ilikuwa ni changamoto. Unajua kule unaweza mwenyewe ukaandaa eneo lako nyuma ya nyumba, umefyeka mwenyewe ukaweka punching bag lako la mchanga ili ufanye mazoezi. Kesho unakuja si umelima wewe, mzazi unakuta amepanda matembele. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Ukifunga punching bag unakuta limekatwa. Kwa hiyo mzazi alikuwa anaona kwamba this is not, yani sio kitu rasmi kwa mwanangu. Kwa hiyo alikuwa anapinga sana. Lakini mwisho wa siku sasa hivi ukimwambia basi ana support sana. Sasa hivi anapenda na kwa sababu anaona vitu vinavyoendelea kwenye mitandao, kwa anasema oh, you can do now. Lakini zamani alikuwa anazuia sana kwa kweli.
Anaona ya
Zamani alikuwa anazuia sana.
ndoto yako kubwa sasa kwenye boxing kwa Mtanga.
Mimi ndoto yangu kubwa kwanza ni kuwa world champion. World champion. Unajua asilimia kubwa ya watu yani hawaamini mpaka ufanye kitu.
Yes.
Umeona? Yani mpaka uonyeshe kwamba kitu hichi kinawezekana.
Ndoto kuwa ni world champion.
World champion.
Sasa unaona unaweza kuzifikisha vipi hizo ndoto?
Ndoto hizo naweza kuzifikisha kwa kupata support. Unajua support bado ni ndogo.
Kwa support ipi kwa mfano?
Lakini support, unajua mapromota wenyewe wa ngumi, yani hawawezi kumpa mtu opportunity. Yani hawawezi kumpa mtu opportunity ya kucheza professional boxing. Wanataka wale watu ambao tayari wameshatangulia, kwa sababu si ndio wanaangaliwa sana. Sasa hawataki kunyanyua vipaji vya chini kuvirise juu, wanataka mtu fulani tu ambaye tayari ameshaenda.
Ameshaenda.
Sasa hiyo inakopo ni ngumu sana kunyanyua vipaji. Lakini brother, nikikwambia kwamba mimi naweza nikapanda kwenye ulingo nikafanya maajabu kuliko bondia hama professional ambao unawaangalia na kuwatizama, na jamii pia ikawa inaona kwamba ni mabondia wakubwa, lakini mimi naweza nikapanda ulingoni na nikaonyesha maajabu ambayo hukuyatarajia, kwa sababu nimetrain muda mrefu, lakini sijapata fight ambayo iko public na kila mmoja akaona. Lakini na sumu nyingi sana kwenye mikono yangu brother.
Mtazamaji wa Campus Nexus kupitia IAA TV. Nikwambia niko na Mtanga, official Mtanga. Yeye anapigana ngumi. Yaani kama unaona unaziweza basi Mtanga yuko hapa. Ametueleza kwa kina historia yake ya yeye mpaka kupenda mchezo wa boxing, lakini ni kwa namna gani anajitenga yeye na masomo pamoja na mchezo huu wa boxing. Lakini Mtanga, natamani mtazamaji wa Campus Nexus ajue ni situation gani, yani wakati upo juu unafanya zile za chochoroni zile, maana unasema zile za public bado kabisa.
Yes. Yeah.
Ni kipigo gani ambacho da uliona au ngumi gani ilikuingia ukasema da?
Sawa, nimeelewa swali lako. Sasa changamoto kwenye hizi local gyms, changamoto ni kwamba unajua tunahudhuria local gyms nyingi ambazo hazina vifaa vile ambavyo vinatakiwa. Unaona? Kwa hiyo unakuta wewe unaocheza naye wewe labda una glove, maana zile glove unajua ziko katika class tofauti. Kuna glove unakuta kuna oz 16, kuna oz 12, kuna oz 10. Unaona? Za watoto kuna oz 8. Yaani zile zimetengenezwa kwa ujazo fulani hivi ambao ikitokea umempiga mtu punch basi huwezi kumwathiri kwa kiasi. Kwa hiyo unakuta kuna siku mimi nilicheza sparring. Nilicheza sparring, sitomtaja jina lakini jamaa fulani wa town nilicheza naye.
Sparring. Sasa mimi nilikuwa na glove ambayo ina uzi 14.
Afu yeye
Yeye ana uzi yani sijui yani ni yale zile glove za kushonesha zile.
yani zimezidi.
Kwa hiyo sio uzi 10, sio uzi 8, yani inaweza ikawa ni uzi 5 niseme.
Haijulikani. Lakini kwa maana hiyo kwamba zile zina grade kabisa kwamba hizo ozi kwamba wewe unatakiwa wakati mnapiga wote mnabidi mvae za namna moja.
Yeah. Yani kiutaratibu inabidi kila mmoja kama ni uzi 10 basi lakini kuna gloves za sparring na kuna gloves za ulingoni.
Wote ozi 10.
Ulingoni watu wanavaa uzi 10, lakini
Ambazo hizo ukipigwa nazo
hizo yani zina sponge kubwa, yani tuseme ile sponge ni kubwa kidogo.
hata ule uzito wa ngumi hauendi moja kwa moja.
Ya hauwezi kuathirika kwa kirahisi.
Sasa wewe ulivaa ozi
Kwa hiyo mimi nilivaa uzi 14 ina sponge kubwa.
ambayo ina glove kubwa zaidi.
Sasa yule mwenzangu amevaa za kushonesha.
Alafu yeye ambazo hapa
Alafu sasa ni mtu ambaye alikamia sana kuonyesha uwezo wake kwangu, na mimi pia nilikamia kwa hiyo sikutaka kukataa ile fight kwa sababu nilitaka tu tuonyeshane kwamba nani amenyonya sana kwa mama yake. Kwa hiyo ikabidi sasa nikubali ile fight, lakini sasa nilipokuwa napigana hivi, unajua ile glove, kwa hiyo mtu atakipiga kidogo naisikia hivi, lakini basi nikatolerate yale maumivu mpaka nikamaliza ile fight. Tulimaliza raundi zote. Maana
Ilikuwa draw au ulipigwa hiyo?
hapana, mimi sikuwahi kupigwa brother, sikuwahi kupigwa.
Sasa hizi za ndani ndani hizi. Wewe kwa kumbukumbu zako ushaipigana ngapi na ushai ku knockout zile ngapi na
Huyo Good Luck unamkumbuka? Huyo Good Luck ambaye alikwambia
yeah, good luck ambaye mwanzo nilianza naye kwamba anakwambia bwana
huyo Good Luck ni kijana wangu ambaye nimemfundisha mimi boxing. Yaani yeye alikuwa pia ana passion kwamba mimi nataka nijifunze ngumi. Nikamfundisha, mimi ndo nimeanza kumpigisha padi yule mpaka sasa hivi anajua. Kwa hiyo Good Luck nilimfundisha muda mrefu sana, akaja akaiva. Sasa alipoiva akasema mimi naweza ku challenge na master. Nikamwambia utaweza kweli? Akasema yeye, yani yuko serious. Najua yule Good Luck anaweza katoka tu akaamua bwana mimi nafanya hivi. Nikamwambia okay, kama umetaka kumchallenge master wako hamna shida.
Njoo.
Siku moja nilimleta pale uwanjani, uwanja wa netball hapa chuo cha uhasibu. Tukacheza pale, tukacheza, tukacheza. Mimi nilikuwa namchezea fair kwa sababu sinajua ni mwanafunzi wangu. Lakini sasa mwanafunzi alikuwa analeta ngumi hatarishi, nikasema ngoja basi na mimi nibadilikie.
Badilika.
Kwa hiyo tukacheza, nikampiga ngumi fulani ndo akashindwa kuendelea, akajua kwamba yes, huyu ni master wangu kweli, kwamba siwezi kumchallenge kwa kiasi.
Ya, tuambie sasa ni kwa kumbukumbu zako ni mapambano mangapi ambayo ushawahi kushinda kabisa kwa labda kwa point au kwa knockout?
Mapambano ni kama nimecheza mapambano hayapungui 15 mpaka sasa hivi.
Yes.
Na katika mapambano yote nimeshinda, ambao nimemaliza kwa pointi ni mapambano kama matano, ambao 10 tuseme ni technical knockout.
Yes.
Yeah.
Hiyo ni moja kwa moja unamshusha mtu.
Yeah.
Inakuwa raundi ya kwanza au ya ngapi?
Sasa mara nyingi inakuwa raundi ya tatu. Raundi ya tatu huwaga ndo raundi yangu ya
Ni muda gani mchache sana ambao ushawahi kumpiga mtu mpaka ukashangaa mwenyewe?
Hiyo ilikopo ni sehemu moja inaitwa Police Gym, kama unajua Police Gym.
Ni muda gani?
Police Gym pale Central pale. Ndio nilimpiga mtu ndani ya sekunde.
Chali.
Sekunde, yani sekunde 2 kwamba ile mnaanza tu, mtu amekula kim down.
Sasa mwambie mtazamaji wa IAA TV, Mtanga ambaye upo hapa na Mtanga ambaye anapanda ulingoni ni watu wawili wa namna gani?
Mtanga ambaye yuko hapa na ambaye anapanda ulingoni ni tofauti kabisa, sababu ulingoni pale unaenda kupigana, lakini mimi siichukulii kama boxing ni sehemu ya kusolve conflict. Yani huwaga sifanyi boxing kuwaumiza wengine, lakini naifanya boxing kama sehemu ya ajira. Kwa hivyo kuna watu labda sababu mimi ni mcheza boxing wanaogopa labda kuniambia ukweli, si unajua? Kuna watu wanashindwa kunichallenge kwa sababu wanaona labda nikimnaniliu huyu anaweza akanipiga, lakini sio kweli. Kwa mimi ni mtu kama mtu wengine, sio mkorofi. Unaona, boxing nafanya pale inapotakiwa kucheza boxing nafanya, lakini situmii boxing nje ya ulingo au nje ya sparring. No.
Kuna vijana wanasoma mavyuoni, Na wengine labda wapo hapa ndani ya chuo cha uhasibu wanatamani kuwa wapiganaji tena wakubwa na wenye ndoto kubwa zaidi.
Actually. Ndio. Ndio.
Unaona? Wewe Mtanga, una kitu gani cha kuambia rafiki zako, vijana wenzako ambao wanatamani na wao kuwa kama wewe, lakini huku wakiwa bado wanasoma? Inawezekana vipi? Wanawezaje?
Okay.
Na wanaweza vipi kutimiza hizo ndoto zao?
Brother, mimi nilipokuja hapa chuo mwaka wa kwanza ni idea ambayo nilikuwa nayo. Unaona? Ni idea ambayo nilikuwa nayo, na nilipokuja nilisoma mazingira na nilifuata utaratibu, nikaenda kuongea na wazazi wetu wale Dean of Students. Nikamwambia wazo langu bwana kwamba kuna kitu hiki na hiki, kuna mchezo ambao upo lakini bado haupo hapa chuoni kwetu, vipi tunaweza tukauanzisha? Uzuri walilipokea vizuri, wakasema sawa, mnaweza kuanzisha, tuangalie kwamba koje na lakini mfuate sheria na muangalie kwamba msije mkafanyaje. Kaambia kwamba hapana, maana unajua mtu ukimwambia boxing yani anawaza yani kwamba ni yani ni ya, lakini haiko hivyo kwa sababu boxing ina sheria na precautions.
Anawaza tayari mtu anaweza akakata roho hapo. Yeah.
No. Kwa hivyo nilianzisha, yani sio kwamba eti ni kitu ambacho nataka kuanza, nilianzisha na na mimi nilianzisha tu kivyangu vyangu kwanza, yani tulikuwa kama watatu, sikutegemea kama watu wangekuja kwa,
Kwa ajili ya ku-encourage wale wanafunzi zao. Sasa mnamponga kama wangapi sasa?
yani blaza walikuja watu wengi mpaka kwa sababu vifaa vilikuwa vichache, mpaka ikabidi niwastopishe wengine kwanza kwamba hebu kwamba subirini kwamba tukiweka utaratibu vizuri, kwa sababu watu walijaa mpaka sasa, unajua uwanja ule mazingira yalikuwa yako sawa, uwanja wa netball afu mtumie na watu wa boxing na kuwapo kama mnaharibu utaratibu.
Uanze sasa kupunguza wewe. Yeah.
Kwa hivyo walikuja watu yani sio chini ya 20 wanataka kujoin pale, umeona. Kwa hiyo kila mmoja anataka kujifunza kwa purpose tofauti tofauti.
Kwa sasa mipango au mikakati ipo vipi sasa ku-encourage wale vijana ambao wanatamani na wao?
Mipango ni kwamba tayari tumeshazungumza na waziri wa michezo wa 2025 2026, tushazungumza naye na amelipokea vizuri na atalifikisha na litaenda tu poa.
Yes.
Kwa hiyo ni mchezo ambao sasa hivi upo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tutauanzisha tu na mtaona. Yeah.
Anayependa kupigana, mwambie sheria zipi anazotakiwa azizingatie.
Yes. Bwana, sheria za kuzingatia katika mchezo wa masumbwi kwamba huu ni mchezo wa kupigana. Unapiga, unapigwa. Kwa hivyo kitu cha kwanza kama unataka kupigana unatakiwa uwe na mouth guard, uwe na clip bandage, uwe na gloves, uwe na headgears. Hizo ndo zitakusaidia pindi unafanya sparring usipate injury yoyote. Kwa hivyo isitokee kwamba mmekurupuka tu mmeshonesha gloves zenu mkawa mnapigana. Hiyo itamletea madhara kidogo, kwa sababu glove official inatakiwa kama nilivyokuambia ziwe katika oz maalum. Unaona?
Na ozi zake, sio kama mshikaji wa ozi 5.
Yeah. Oz 5, unaona. Kwa hiyo kuna watu wanapenda boxing lakini wanachukua tu nini, wanaenda kwa watu wanaoshonesha masofa, wanashonesha glove.
Alikubamiza ukaona.
Hapana, hiyo inakuwa inaathiri. Kwa sasa hivi unaweza usione, lakini ikawa inakuletea lakini ukifuata rules, boxing ni mchezo ambao ni mzuri, labda tu kutokea effect ina nilio negative impact, kwa sababu mchezo wote inaweza ikatokea mtu akaumia.
Madhara baadaye.
Ni vitu ambavyo vipo, mpira, mchezo gani, lakini sio kwamba eti kwa sababu ni kupigana basi no. Ukivaa ile, maana kama unacheza sparring unatakiwa uvae na headgear. Naifahamu headgear?
Na unazo
Ya headgear kwamba hata ukipigwa ngumi ni kama yani imefika tu, lakini upate na yoyote, upate madhara yoyote.
madhara.
Kwa hiyo watu wazingatie sana kama wanacheza boxing, lakini wawe na hivyo vifaa.
Unanitazama kupitia Campus Nexus, nipo na Mtanga, yeye anapigana. Tushafahamu kuwa kumbe inawezekana kusoma lakini pia akapigana. Yaani yote mawili yanawezekana, kwamba sisubiri, hata ukiwa chuoni unaweza kuwa na nafasi ya kuweza kujiunga kwenye vikundi vya kupigana.
Yanawezekana.
Kikundi ambacho ameanzisha Mtanga kinaitwaje? Au hakina jina bado?
Bwana, hiyo kwa chuo tulikuwa tushaipa jina, lakini unajua huwezi haijawa official kwa sababu bado hakuja kuja ile official letter kwamba okay fanyeni hivyo.
Na mtaani sasa kinaitwaje kikundi chako?
Kundi bwana kinaitwa, hapana, kikundi tuseme nilianzishia hapa chuo cha kwanza ambao tuliita IAA Boxing and Self Defense.
Lakini bado ndio hivyo tunasukuma ili iwe official sasa, hatimaye tupewe ridhaa ya kufanya hivyo.
Mtanga anapoanza alituambia yeye pia ni naibu waziri wa ulinzi na usalama ndani ya chuo cha uhasibu Arusha.
Yeah.
Mtanga, wewe ni naibu waziri wa ulinzi na usalama.
Ndio.
Kuna kuwa na matukio kadha wakati nanilia mitihani inaendelea, na tunataka tugusie hapo.
Ndio.
Kuna labda mtu ameibiwa simu yake. Nyinyi hilo mnawaza nini kwenye kuhakikisha ulinzi na usalama zaidi juu ya swala hilo, wakati huo zaidi ya kipindi cha mitihani ndio huwa inatokea sana?
Ni kweli hizo changamoto zipo hizo changamoto ni nyingi sana, lakini kama unaangalia kwenye ISO updates ile ambayo ipo kwenye uoga, tunatoa matangazo sana kwamba najua yale yanatokea kwa sababu wanafunzi wanakuja na unakuta wanakuja na mabegi yao, wanakuja na mabegi wanaweka mbele pale. Kwa hiyo mtu akitoka kwenye mtihani, yeye anajua kabisa labda mtu ajaje na begi, anaenda pale anaanza kusearch begi, labda msimamizi yeye anajua kwamba ni begi lake, labda anatafuta kitu, anashangaa anaingiza mkono anachukua simu ya mtu.
Sasa nishauri mimi ambaye nakuja asubuhi kusoma chuo, kwa hiyo baada ya kusoma nichukue daftari zangu, simu nirudishe nyumbani?
Unaona? Hapana, yani kwa mtu ambaye yani unajua hayo matukio kwa wale ambao wanakuja kufanya mitihani ndio wengi wanaibiana.
Na mimi sasa nimekuja kufanya mtihani, nimekuja asubuhi nasomea chuo sasa.
Unasomea chuo. Sasa unatakiwa hilo unatakiwa ulitafutie sehemu maalum ya kwenda kulihifadhi.
Nimekuja hamkuwahi kuwaza labda mtengeneze namna nzuri ambayo
Tuliwahi kuwaza na pia tutalifikisha hilo bungeni, tukikaa bungeni, kwa sababu unajua sisi tunawaza lakini wabunge ndio tuliwaza kwamba tutengeneze sehemu maalum ya kuhifadhia hivyo vitu.
yeah.
Yaani kwamba kama darasani vile tutengeneze labda kitu ambacho kina shelf vizuri, kwamba kila mtu aweke vitu vyake mule afu zitoke kwa utaratibu. Tulipanga tufanye kitu kama hiko ili kupunguza ule wizi ambao unafanya, kwa sababu huwezi ukazuia, yani huwezi kuzuia mtu kuja na begi sometime. No.
Upande wa Mtanga tumegusia boxing. Sasa kwa sababu yeye pia ni naibu waziri wa ulinzi na usalama ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, pia tutagusia kidogo swala la ulinzi na usalama kama sehemu ya kupiga naye story. Kuna mtu afahamu yeye. Kwa mfano mimi najua tu kazi yangu ni kuja chuo na kusoma na kurudi nyumbani.
Ndio.
Swala la ulinzi na usalama utajua bwana wewe mwenyewe Mtanga. Una kitu cha kuniambia sasa? Mimi unanilinda vipi mimi sasa?
Mimi nakulinda wewe ukiwa ndani ya chuo na ukiwa nje ya chuo kwa kufuata sheria na taratibu za katiba ya chuo. Unaelewa bwana? Sababu yani tukisema ulinzi na usalama unaanzia, yani umekuja chuo unaingia pale, yani kuna vitu vingi sana, usalama wako mwenyewe, usalama wa vitu vyako, unaona. Kwa hivyo mwanafunzi ametoka, akifika getini anatakiwa azingatie ID, kwa sababu pale ID si unajua kwamba ikutambue kama wewe ni mwanafunzi au sio mwanafunzi, hairuhusu kuingia kila mtu.
Ndio.
Kwa hiyo usalama unaanzia pale kwamba haruhusiwi kuingia mtu ambaye hana ID, ili asije akaingia ndani labda ana bifu na mtu wakafanya.
Kwa mnashirikiana vipi sasa na wale walinzi ambao labda kama ni wale ambao wameajiriwa chuo cha uhasibu?
Walinzi tunashirikiana nao vizuri, tunapeana nao mikakati kwamba iweje, ili kwa sababu sometime unakuta kuna mikanganyiko ambayo inatokea kati ya walinzi na wanafunzi. Kwa hiyo tunakaa nao chini bwana, kwamba tuweke mahusiano mazuri kati ya wanafunzi na walinzi. Unaona? Maana kupishana kupo. Naweza mwanafunzi akawa ameingia pale, labda amesahau ID, unakuta ameambia toa ID, sasa labda mtu amegoma kabisa asiingie mlinzi. Kwa hiyo unakuta labda ndio hivyo, mtu naye alikuwa amekasirika zake huko, wanaanza kugombana. Kwa hivyo tumeongea nao, tulifanya nao hadi kikao kwamba tujitahidi kutengeneza mahusiano mazuri na wanafunzi, kati ya walinzi pamoja na wanafunzi.
Kati ya nyinyi
Yaani isifikie stage basi mpaka watu wakapigana kabisa kwa sababu ya mambo tu ya. Kwa tumeliweka sawa hilo na wametuahidi kwamba watahakikisha kwamba haitotokea changamoto ya kila kitu kinakuwa poa, na mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa.
kila kitu kinakuwa poa.
Sijaona matukio sio mengi kama awali. Unajua mwanzoni ilikuwa kugombana gombana kwingi sana, lakini baada ya serikali hii kuingia ya Mheshimiwa Francis Wambura kidogo Matukio yamepungua, na tukirudi mwezi wa 11 tutaweka utaratibu vizuri, yani itakuwa hakuna kabisa tukio kama hilo.
Kwa hiyo Mtanga ambaye unamsikiliza na unamuona kupitia IAA TV ni Mtanga ambaye yeye binafsi anapigana ngumi, lakini pia Mtanga ambaye kwenye serikali ya wanafunzi chuo cha uhasibu ni naibu waziri wa ulinzi na usalama. Na natumai umeelewa kwamba unalindwa vipi. Mtu mwingine anaweza kusema mimi hakuna namna nalindwa hapa, lakini kupitia Mtanga umeelewa sasa kwamba waziri wa ulinzi na usalama anakulinda vipi ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Kupigana kwako, yani ndundi, mchezo wako kupigana na status yako ya mahusiano ile na mpenzi wako labda, yani kwamba hajawahi kuleta ugumu wowote kwamba achana nazo,
Hapana, hapana, haijawahi kuleta ugumu, haijawahi kuleta ugumu. Ni mtu ambaye naye anasupport ninachokifanya.
anapenda
Anapenda. Kwanza yani siwezi kuwa na mtu ambaye hasupport ninachokifanya. Yani haiwezekani. Yani ukiona mpaka nimekuwa na mtu basi anapenda ninachokifanya.
Mtanga ambaye anapigana sasa, anapenda ngumi, Mtanga ambaye ana maisha ya chuo. Una harakati gani zingine Mtanga tofauti na hizo ngumi?
Da, blaza, ni historia kubwa sana. Yani nikitaka nikupe harakati zangu zingine, ngoja tugusie kidogo.
Kidogo tu mtu afahamu kwamba akufahamu Mtanga sasa.
Kidogo, okay. Mimi chuo nilikuja mwaka 2020. Nilikuja 2020. 2020 nilisoma certificate. Nilisoma certificate ya account. Unaona, kipindi hicho nilikuja chuo lakini tulipelekwa Ngurudoto kama una kumbukumbu.
Hapa chuo
Chuo kipindi hicho ilikuwa 2020 ilikuwa hakuna extension building pale, ilikuwa hakuna PG.
2000 brother, mimi nimekuja juzi.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa hakuna extension pale, extension building PG haipo.
Leo ndo unanisanua.
Kwa hiyo chuo kilijaa sana kipindi hicho, yani wanafunzi walikuwa wengi mno. Kwa hiyo tukapelekwa Ngurudoto 2020. Tulipopelekwa Ngurudoto pale nilikuwa nasoma accounting. Kwa hivyo niliposoma certificate pale kidogo home familia haiko vizuri sana kiuchumi, umeona. Kwa hiyo nilikuwa nasoma kwa sababu wao walikuwa wanataka nisome, lakini ndio hivyo, yani wanajitutumua sana. Kwa hivyo nikamaliza certificate pale mpaka nikamaliza certificate. Lakini sasa ile kwenda diploma nikajiongeza, nikasema kama certificate walikuwa tunaenda, wao walikuwa wana moyo kwamba tutaweza, lakini mimi mwenyewe tu nikajiongeza nikasema kwamba kama certificate tumeenda hivi kwa kusuasua, diploma naona itakuwa ngumu. Kwa hiyo nikasema ngoja nijiachie. Yaani mimi nilikata kabisa na kusoma. Nilikata tamaa kabisa kwamba okay, mimi ngoja tu nifanye boxing. Umeona? Kwa hiyo 2021 pale nikawa nafanya boxing, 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 boxing.
Ni tizi tu.
Yaani ilikuwa ni mazoezi tu.
Yeah.
Lakini sasa boxing tena unafanya, unajua bado hujaingia kwenye ngumi za kulipwa. Kwa hiyo unafanya boxing lakini hakuna income yoyote. Sasa nikafikiria, nikakaa chini kama nifanye kitu gani sasa ambayo sawa nafanya boxing lakini nayo itaniingizia, kwa sababu nilikuwa nimetoka na sitaki kurudi nyumbani tena kule Tanga. Umeona? Kwa hiyo ikabidi nikaingia kwenye kazi fulani ya welding. Kwa kwenye welding nikawa nimeenda tu, lakini sikuwa na nia ya kujifunza. Kwa nia yangu niende pale nifanye kazi, kama grill limepakwa limetengenezwa, mimi nipake rangi, nilipwe niondoke.
Pake rangi upate chochote kitu.
Lakini sasa Mungu amenijalia mimi kwamba na kichwa cha kunasa vitu haraka sana. Kwa hiyo pale nimekaa tu pale kwenye ile ofisi naangalia angalia wanavyofanya. Mwisho wa siku na mimi naja kupewa, nashangaa nafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nikajikuta ujuzi wa welding ukaniingia. Kwa hiyo mimi tukiacha boxing, tukiacha education, kitu kingine ambacho nafanya pia ni welding. Kwa hiyo mimi ni fundi mzuri sana wa welding.
Na ndio mishe ambazo sasa muda mwingine huwa unapigana na.
Ya muda mwingine nafanya. Kwa hiyo welding mimi pia ni sehemu yangu.
Safi sana Mtanga, tumefurahi kualika hapa na kufahamu mambo kadha kuhusiana na mchezo wa kupigana, kuhusiana na maisha ya ulinzi na usalama kwa wanachuo.
Thank you.
Sasa una kitu gani cha kumwambia mwanachuo anayetamani na yeye siku moja aje kuwa mpiganaji na ana ndoto kubwa baadaye, japokuwa na wewe hujafikia hizo ndoto bado, lakini kuna sehemu upo, una ushauri gani wa kumwambia?
Mimi kitu cha kumwambia pekee ni kwamba kama ameamua kufanya kitu afanye, asifanye kitu kwa sababu amemuona mtu fulani amefanya.
Amefanya.
Yaani boxing Yani unajua boxing ni spirit ambayo ipo ndani.
Yeah. Kutoka moyoni kabisa.
Umeona? Simlazimishi kila mtu afanye boxing kama professional.
Yeah.
Mtu unaweza ukafanya boxing ikakusaidia kama self defense. Umeona? Matukio ni mengi, umeona? Unaweza ukakua ukaja ukawa na mali zako, ukakutana na majambazi, ukakutana na wezi, wakafanyaje? Kwa hiyo ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo kama hivyo nilijoin na watu wengi sana na wamepata technique nyingi ambazo zita na watu. Kuna jamaa, kuna mwanafunzi mmoja anasoma BAF anaitwa Matata, ni maarufu maarufu sana huyu jamaa. Nimefundisha boxing pale na alishawahi siku moja kukutana na mwizi. Umeona, akaniambia kweli ile kitu imenisaidia, ilimsaidia.
Ilimsaidia.
Kweli mwizi alinaniliwa akampiga kitu kimoja, mwizi mwenyewe akakimbia. Kwa hiyo umeona kwamba imeleta impact tayari. Kwamba isingekuwa labda nimempa some techniques pale, labda ingemletea madhara siku ile. Umeona, lakini kwa sababu alipata technique, amekuja tu yule mwizi anataka kumkumbatia, alinama, akampiga left hook, akampiga right hook ya.
Ikamsaidia. Yeah. Kama pamoja.
Ananiambia. Kwa hiyo alipompiga pale, okay. Ikamsaidia yule mwizi akaona hapa sipawezi, kwa akakimbia. Kwa hiyo umeona sasa kwamba nilichokifanya pale sio tu kumfanya mtu awe professional boxer, lakini imemsaidia kuokoa maisha yake.
Imemsaidia kuwa self defense, yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nataka tuonyeshe kitu kinaitwa IAA Boxing and Self Defense, yani kwamba kwa ambaye atataka kufanya kama ni sehemu ya ajira, uwanja upo.
Self defense. Yeah, sawa.
Kwa ambaye anataka kama kufanya kama self defense, uwanja upo. Umeona? Lakini wengi sana ni for self defense.
Mtu anayetamani, yani mtu wa namna gani ndo anatakiwa aingie kwenye kupigana? Mtu kama mimi na mwili wangu
Boxing haiangalii mwili.
mimi hivi nilivyo.
Yaani haiangalii mwili. Unajua boxing
Kwa nikitaka nijifue alafu nije na wewe.
yani kwenye sparring unaweza ukafanya na mimi, lakini kwenye ulingo huwezi kufanya na mimi. Inaenda na weight.
Ah, kwa mimi nitafuta mwembamba mwenzangu.
Yeah, wewe unatafuta weight yako.
Yaani uzito na au kwa mfano sasa uzito tunalingana alafu mimi niko mwembamba hivi.
Yaani hapana, ndio maana naambiwa kuna watu ni wembamba lakini wana nguvu.
Ah, kwa kinachopima hapa ni uzito.
Kuna watu wana nguvu. Ni uzito, yani uzito tu. Umeona? Kuna uzito unaanzia minimum. Kuna minimum, kuna super fly, kuna super welterweight, kuna middle, kwa uzito mpaka heavy. Umeona? Kwa hiyo huwezi kupewa wewe hapo ukapewa heavyweight, ni kitu ambacho haiwezekani.
Yeah.
Kwa kama wewe ni bantam basi utapewa bantam mwenzako. Kama wewe ni middleweight kilo 72 utapewa kilo 72 mwenzako.
Tunaenda kumalizia kipindi chetu. Natamani uniambie wewe ni mpiganaji gani wa kimataifa ambaye unamtazama zaidi na pambano lipi ambalo linakuvutia na mpaka leo linakuwa kama yani chachu ya wewe kutaka kuja kupigana zaidi?
E bwana, kibongobongo nisiwe mnafiki, kibongobongo kwa bondia ambaye na okay, kibongobongo ni Champes Hassan Mwakinyo.
Kimataifa na kibongobongo zaidi.
Yaani unajua kuna vitu unaweza ukasema watu wakaona kwamba yani unamwaga sana sifa kwake, lakini naweza nikasema kwamba Tanzania hakuna bondia ambaye anafika kiwango cha Hassan Mwakinyo.
Champions.
Yaani hiyo iko wazi kabisa, iko wazi.
Ni noma.
Yaani hakuna mtu ambaye kama utapinga hadharani, basi ukiwa unaoga bafuni utasema kwamba yes, Champes amefaa. Yaani kwanza ni mpiganaji ambaye ni bondia ambaye anaweza akacheza southpaw, akacheza na orthodox, yani akacheza miguu yote, na ni bondia ambaye ana IQ kubwa sana kwenye ulingo. Unaona? Kwa hiyo ni bondia ambaye naweza nikasema hakuna bondia ambaye namfananisha naye kwa Tanzania. Unaona? Kwa hiyo ni bondia wa kitofauti ambaye ana uvumilivu wa panchi, ambaye akisema anampiga mtu technical knockout anampiga, akisema niburudishe watu, yani ni mtu ambaye anaamua afanye nini kwenye ulingo. Kwa hiyo kibongobongo ni Hassan Mwakinyo. Lakini ki international ni jamaa fulani anaitwa Terence Bud Crawford.
International.
Juzi hapa alicheza na bondia anaitwa Canelo. Kama una huko mitandaoni ni pambano ambalo lipo viral sana. Unaona yule jamaa Terence Crawford, ambaye huyo Terence Crawford naye Hassan Mwakinyo ni role model wake. Unaona?
Lakini wewe against na Hassan Mwakinyo ni mwingine au ni huyu anayemkubali Mwakinyo na wewe ndo unamkubali?
Yeah, huyo anayemkubali Mwakinyo ambaye anaitwa Terence Crawford naye ni bondia ambaye ndo role model wangu, yani ni mtu ambaye yuko katika kiwango kizuri sana, na mapambano 42, ana KO 31 na hajawahi kupigwa.
Ah, yeah. Pigwa.
Na juzi juzi hapa tarehe 13 ameenda kumpiga bondia mkubwa sana ambaye anaitwa Canelo, ambao watu wengi sana walipredict kwamba ile pambano Terence Crawford ataenda kupoteza kwa sababu alimpandia weight.
Ndio itakuwa pambano
Yani alitoka, una weight ngapi?
Ni 53.
53. Sasa alitoka kwenye kilo 63, akapanda akaenda mpaka super welterweight, akavuka akaenda middle, akampandia mpaka super middle. Yani ametoka kwenye 60 huko akaenda mpaka 76 kwenda kumfuata Canelo. Kwa hiyo watu wengi sana walisema kwamba lile pambano Terence Crawford anaenda kupoteza. Umeona? Lakini ikawa tofauti. Jamaa akaenda pale akampiga, yani akampiga katika kiwango ambacho hakuna bondia ambaye ashai kumpiga Canelo, kwa sababu ni bondia tishio sana Canelo. Alicheza na Floyd Mayweather, umeona? Lakini alimpa changamoto sana Mayweather, umeona? Lakini Terence Crawford alitabiriwa, watu wengi sana alimtabiria kwamba ataenda kupigwa, na hata wale watu ambao wamebeti wengi wameliwa sana kwenye hilo pambano, kwa sababu walijua tu Terence Crawford atapigwa.
Lazima atapigwa. Yeah.
Lakini alipofika pale alimpiga, yani alimpiga katika kiwango ambacho hakikutegemewa.
Alimbamiza kisawa sawa.
Kwa hivyo akashinda. Kwa ule ndo mtu ambaye namtizama sana. Namtizama sana. Kwa hiyo
Tukiwa tunaelekea mwishoni pia tunaomba utuambie sasa kuna tofauti gani kati ya boxer, karate, judo na kung fu?
Tofauti uliopo ni matumizi ya upiganaji, yani ni matumizi ya viungo vyako. Umeona? Boxing unatumia mikono tu. Yaani unatumia tu mikono, jab, right, uppercut, left hook, sijui, yani mikono tu.
Jab, right.
Jab, right, uppercut, sijui, lakini ukisema kwenye karate ni ngumi pamoja na mateke. Umeona? Wana stance zao na wale sijui Gedan, Jodan, Chudan. Kwa hiyo wana, lakini wao wanatumia ngumi pamoja na mateke. Umeona? Lakini wale nao hawatumii sana hizi gloves, lakini sisi tunatumia gloves. Wale wanaweza wakacheza tu hata hivi hivi. Lakini tukija kwenye kung fu, sijui judo, umeona kuna wengine nao wanatumia vigoti, unajua? Kwa hiyo ndo tofauti ya staili za kupigana. Umeona? Sisi tunatumia mikono, wengine wanatumia mikono na miguu, wengine wanatumia tu vigoti, sijui hivyo.
Ya, ulikuwa ni wakati mzuri sana. Mimi nipende kukushukuru sana bwana. Mimi napenda nikuite Official Mtanga.
Thank you so much.
Napenda nikushukuru sana. Kwenye mitandao ya kijamii mtu akitaka kwenda kuangalia namna ambavyo unapigana kujifunza, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya
Okay. Instagram napatikana kwa jina la Mohamed Mtanga, lakini TikTok Mohamed New Champion. Yeah, kwa mtu akitaka kunipata TikTok ni Mohamed New Champion, lakini Instagram ni Mohamed Mtanga, Facebook ni Mohamed Mtanga. Kwa if you want to see me, go and watch that video and you'll see how dangerous I am.
Naam, utaenda kuangalia ni namna gani ambavyo wanatisha kama Simba, eh? Ni kama nani? Jadu au ni namna gani ambavyo wanatisha?
Mi nikisema natisha niseme kama nani, kama nani, kama nani, niseme kama Kirikou.
Yeah.
Kama Kirikou.
Basi niseme ulikuwa ni wakati mzuri sana ambao tulikuwa nao hapa kwenye Campus Nexus na Official Mtanga, mpiganaji lakini pia ni mwanafunzi ambaye anapatikana ndani ya chuo cha uhasibu. Vile bila kusahau cheo chake ni naibu waziri wa ulinzi na usalama. Wakati wote ulikuwa nami Abdul Yusuf Abdul, mtoto wa mkulima na mjasiriamali. Bila kusahau nyuma ya kamera yuko Hasten, anapenda kujiita Hasten Production. Mwite hivyo.